Tuwakaribishe sana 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 katika kipindi chetu hiki cha leo ambacho huwa kinakufikia. Hakika siku ya Jumatano huwa inakuwa ni siku ya kubarikiwa sana kuanzia saa 3 mpaka atakapofika majira yale ya saa 4. Mimi nikukaribishe sana, tuko na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupata baraka siku ya leo. Ni matumaini yangu utakuwa mzima wa afya kutoka maeneo mbalimbali. Nikukaribishe tuweze kuungana kwa pamoja kuanzia muda huu mpaka tutakapofika tamati. Mtumishi wa Mungu, karibu sana sana.
Asante sana sana MC Mnyalape.
Ndio, naam, naam.
Ya, tunamshukuru Bwana kwa siku nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ameifanya.
Ndio.
Na kama wale ambao wanifahamu, mimi naitwa Prophetess Lightness.
Ndio.
Ni mchungaji wa kanisa la Champions of God Assembly ambalo linapatikana hapa hapa Moshi mjini, ofisi pale mkabala kabisa na ofisi za reli, maeneo kwenye ukumbi wa Motown Car Wash ndipo ambapo tunapatikana.
Ndio.
Kwa mimi ni mchungaji kiongozi pale na ni kiongozi pia wa vijana, ninasaidia vijana, ninalea vijana, nakuza vijana. Naweza nikasema mimi ni mchungaji wa vijana.
Naam.
Hiyo ndio huduma kuu ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya vijana sana zaidi zaidi. Sinaga wazee.
Unaga wazee.
Sijui kwa nini.
Na mimi ukizungumzia hivyo nakumbuka Powerful Generation.
Yes.
Huduma yetu ile.
Na huduma inaitwa Powerful Generation, huduma ambayo inadili na vijana wa madhehebu yote pia.
Naam.
Lakini tumshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya kipindi chetu kizuri hiki cha Inuka Uwe Shujaa ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili saa 1:30 asubuhi pamoja na Jumatano saa 3.
Naam.
Unaweza kutumia message kwa 0752
0752 48 75 53.
48 75 53. Nitarudia tena.
Naam.
0752 48 75 53.
0752 48 75 53.
Ya, ni Mungu amenipa ndani yangu kuwafundisha watu. Ndio maana nasema mimi nadili sana na vijana.
Naam.
Ni swala la mtu kuweza kuishi kusudi la Mungu au kuishi kusudi la kuzaliwa kwake au kusudi la kuumbwa kwake. Na tuanzia mwanzo hiki kipindi tumekuwa tunaelezea sana kuhusu makusudi, na wewe kama hujapata hizi series za vipindi hivi ambavyo vinaendelea mahali hapa Inuka Uwe Shujaa, basi unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu, andika tu Prophetess Lightness. Utakutana na vipindi vyote ambavyo tumekuwa tunafanya hapa redioni kila Jumapili na Jumatano, na unaweza ukarifaa vipindi vya Ishi Kusudi la Mungu na utabarikiwa sana. Andika tu Prophetess Lightness pale YouTube na utasubscribe na utapata vipindi vyote na utaweza kusikiliza kwa ukimya zaidi na kuelewa kwamba tulianzia wapi na tunaendelea wapi.
Amen.
Na tulisema kwamba nadhani nakumbuka. Tulisema kwamba kusudi ni sababu ya kitu kuwepo.
Mm. Yes.
Tulielezea vizuri sana.
Naam.
Mm.
Na tukasema kwamba hakuna mtu amekuja duniani kuzurura.
Mm.
Kila mtu amekuja kutimiza kitu maalum kwenye dunia yoyote.
Yeah. Mm.
Na tukasema kwamba hata kuwa mwanaume ilipangwa kwa sababu ya kitu hicho kibeba.
Amen.
Hata kuwa mwanamke ilipangwa kwa sababu ya kitu hicho kibeba.
Mm.
Tukasema hata kuwa hilo kabila ulilozaliwa, we Mkibosho, we Mrombo, we Machame, mimi ni Machame.
Wow.
Mm.
Machame kama mimi hapa.
Yes.
Kusudi nililolibeba linashikamana pia na eneo ambalo Mungu anataka uzaliwe.
Mm.
Kwa hiyo haukuzaliwa Afrika kwa bahati mbaya, haukuzaliwa kijijini kwa bahati mbaya, haukuzaliwa na huyo mzazi, limeshikamana mpaka na mzazi aliyekuzaa.
Yes.
Hata kama wengine huwa hawaamini na hawapendi kujua. Hivyo mnavyoviona ambapo ni negative, ni shetani tu alikuja akapanda mapando ya uovu.
Mm.
Lakini Mungu hakuplani iwe hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Umenielewa?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukasema lazima uishi kusudi ili uwe na thamani.
Mm.
Ili utengeneze thamani yako au utengeneze value yako ni pale ambapo utakuwa majibu ya kitu fulani kwenye jamii.
Mm. Mm.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Amen.
Utakuwa majibu ya kitu fulani kwenye nini?
Kwenye jamii.
Kwenye jamii. Kwamba usipokuwa majibu utakuwa tu ni mtu umekuja kuzurura duniani.
Mm.
Na tukasema watu wanahitaji vitu, na nikasema kwamba kwenye swala la kusudi au kitu ambacho mtu ameweka, tukasema wote tulioumbwa na Mungu tuliumbwa roho zetu siku moja. Kwenye kitabu cha Mwanzo kama alivyomwambia Yeremia kwamba kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia nalikujua, natoka ukiwa tumboni mwako nalikutakasa nikakufanya uwe nabii wa mataifa. Kwamba siku ile Adamu na Eva walivyoumbwa, mbegu zote za wanadamu wote ziliumbwa siku ya kwanza kabisa, na tulisoma vizuri kabisa, tukaendelea pale tukajifunza.
Yes. Mm.
Kama unataka utaenda kufuatilia utaona. Kwa hiyo tukasema kilichotokea ni kwamba zilikuwa kwenye ulimwengu wa roho, hazikuwa mwilini.
Mm.
Amen.
Na kila mtu aliyeumbwa kwa mbegu, aliyeumbwa na kabila na nini, kuna kitu specific au special aliwekewa na Mungu ndani yake ili aje akiishi hapa duniani.
Mm.
Sio, unaweza mkanielewa vizuri.
Mm.
Kwa
Mm.
Amen.
sasa wakati ulipofika wa wewe wa hicho kitu kuja duniani, hicho kitu kutimia duniani, Mungu akakiweka ndani ya hiyo mbegu yako Na akachagua uzaliwe wapi, uzaliwe lini, uzaliwe zama zipi.
Mm. Mm.
Kuna watu walizaliwa zama za mawe za kale, wale tunasoma historia tunakumbuka. Wengine wakazaliwa zama za mawe za chuma, wengine za nuclear, wengine ni zinaona tumezaliwa za sio analojia. Hii ni nini? Sio analog.
Digital.
Tuko kwenye analog au digital?
Tuko kwenye digital.
Digital.
Yes.
Yeah.
Digitali.
Digitali, okay.
Kizazi cha kidijitali.
Kidijitali.
Mimi nimezaliwa nadhani hapo kwenye nuclear.
Kwenye
Mimi mzee usinione hivi. Nimezaliwa kwenye nuclear.
Kwenye analogi.
Nuclear. Na hata simu hazikuwepo.
Eh.
Lakini nadhani kuanzia 2000 nimezaliwa kwenye kidijitali.
Yeah.
Mungu aliruhusu pia watu wazaliwe hapo kwa sababu ya kile kitu walichokibeba. Kwa dunia yako inasubiri majibu ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yako. Na tukasema vita ya mwanadamu na ya shetani na mwanadamu siku zote ni mtu asiishi kusudi la Mungu. Na hivi vita tukaiona kuanzia kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu ameumbwa na Mungu kwa sura yake na mfano na Eva. Mungu akaweka kwenye bustani akawabarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke mkatishe nchi. Umeona kusudi la Mungu la kwanza la kuumba mtu?
Amen.
Alipomuumba, sentensi ya kwanza Mungu aliyomwambia mwanadamu, alimwambia zaa, ongezeka, itishe nchi. Ukisoma Zaburi ya 116 mstari wa 15 le, anasema mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu.
Mbingu ni mbingu za Bwana,
Wanadamu.
Kwamba Mungu alipoumba dunia, mbingu aliumba kwa ajili yake. Na nchi tumepewa sisi wanadamu, tumeumbiwa sisi wanadamu. Sijui mnaelewa ninachokizungumza.
Amen.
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 Hatukuumbwa tukaishi mbinguni wapendwa. Ndio maana hata ukishakufa tukienda mbinguni tunakaa for temporary, kwa muda mfupi. Baada ya kukaa muda mfupi, akasema hata nikaona mbingu mpya na nchi mpya vikishuka. Kwa hiyo kuna maana yake kutakuja kuwa na mbingu nyingine, nchi nyingine mpya. Baada ya nchi kukunjwa na kutupwa jehanamu ya moto, shetani na wale wafuasi wake wote waliomkubali shetani.
Na mawakala.
Kwa hiyo sasa kama utakubali ukunjwe mwenzangu, utupwe na shetani, wewe sio shetani. Wewe mwachie shetani hukumu yake.
Yeah.
Kubali kuwa wa Mungu. Kwa sababu itakunjwa kama karatasi dunia, shetani na wale wote waliodanganywa na shetani wakaishi kama shetani alivyotaka waishi, watatupwa kwenye ziwa la moto
Amen.
Yes.
milele na milele. Alafu pale sasa kutashuka mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni Mungu alikuwa amekusudia toka zamani. Tutaishi kwenye hiyo mbingu mpya. Sasa kutakuwa na ndoa, sijui. Ndio maana nawashauri watu kama hujaoa hebu jitahidi uoe.
Yeah.
Maana naamini ndoa ni zaidi dunia tuliopewa hapa duniani.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mbingu sasa, Adamu na Eva, shetani akataka wasiishi ile kusudi la Mungu. Kwa akatafuta njia ya kuwadanganya. Unaona eh? Na aliwapata kwa sababu wanadamu mara nyingi tunapenda kusikiliza sana sauti ya shetani kwa sababu ina nguvu na ni danganyifu. Biblia imesema kwenye kitabu mwivi aje ili achinje na kuharibu. Mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe na tele. Kwa hiyo shetani anapokuja kwa mtu huwa anakuja kuchinja, kuharibu na kuua. Haleluya.
Amen.
Anachinja nini kusudi? Anaharibu nini kusudi? Anaua nini kusudi? Kwa sababu yeye siku zote hataki Mungu afurahie uumbaji wake kwa mtu. Hataki Mungu afurahie kile alichokifanya. Shetani alivyo mshenzi mpaka hata Yesu mwenyewe alipokuja ambaye ni Mungu akavaa mwili akashuka. Shetani alivyo ni master babe, yani ajali aogopi, akamfuata mpaka Yesu mlimani kama mnakumbuka. Akamwambia, ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe. Ukisoma kitabu cha Mathayo mle pale utaona yawe mkate. Mungu atakuagiza malaika zake. Sijui akampeleka kwenye kinara akamuonyesha milki ya dunia. Kama sasa hivi unavyoonyeshwa pombe, unaonyeshwa wanawake, unaonyeshwa hela za rushwa, yani umeonyeshwa milki alafu unamsujudia, yani unakubaliana naye.
Kumitumikia.
Hiyo rafiki yangu haikuanza leo. Hiyo ndo kazi ya shetani.
Yes.
Utaamka asubuhi akionyesha hips la mwanamke utasikia mwili huu. Akikuonyesha, ukiona pombe unasikia kitu kinaamka ri. Ukiona mtu unasikia mtukane. Ukiona kitu unasikia ufanye hivi. Hizo ni vitu shetani anakuonyesha kwa ajili ya wewe kukubaliana naye au kumsujudia. Na mtu anaweza akanielewa vizuri.
Amen.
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 Lakini Yesu akamwambia shetani, sikiliza, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kwamba mimi sio mwanadamu wa nyama, damu na nyama tu. Siishi kwa chakula cha kawaida tu, ila kuna neno la Mungu ambalo limepumziwa pumzi ya uhai, ambapo hilo neno ndio litanipa mimi kuishi, kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Umeelewa? Sasa baraka zote za mtu au kila kitu cha mtu kimewekwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sikiliza, mtu ni roho, anakaa ndani ya mwili. Mungu kabla hajamuumba mwanadamu aliumba kwanza roho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1, tukasema akaumba mwanamke na mwanaume, akawabarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke.
Yes.
Alikuwa bado hajaenda kwenye Mwanzo 2 akachukua mavumbi, hapana. Kwa pale kwenye Mwanzo 1 alimaliza kila kitu mpaka akawabariki, kila kitu akamalizana. Maana yake wewe ni roho. Ndio maana mtu unaona anapokufa limwili linabaki tu hapo. Yule anayeongea, anayesikia hayupo, au mnasemaje?
Amen.
Alafu huwezi kuona sasa roho inatoka. Kuna wazungu kule Ulaya walijitahidi Siku moja wakaweka vioo, wakaweka mtu kule sana kata roho. Unaambiwa kioo si kilipasuka, lakini hauwezi kuona roho hata kwa microscope, hata kwa teknolojia gani, maana roho haionekani kwa macho haya ya damu na nyama.
Yes. Ya damu na nyama.
Kwa sasa baraka zako zote, kusudi lako, kila kitu cha kwanza kimefungamanishwa kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Na ndio maana hiyo roho yako inatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ambaye pia ni roho.
Mm. Mm.
Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni nini?
Ni
Ni
Ni roho.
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 Ili tuweze sasa kushikamana naye, tuweze kuelewana kiroho, tuweze kuwa pamoja kiroho, tuweze kuvitoa hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho, tuvilete kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
Mm. Mm. Yes. Mhm. Wa damu na nyama. Yes.
Sasa leo nitaongea kitu kimoja kwa habari ya imani.
Mm.
Umenielewa?
Amen.
Imani ni pesa ya kiroho.
Mm.
Najua nikisema ni pesa watu wanaanza kunisikiza, mama vipi? Sio 10,000 naongelea hapa. Kwa sababu sisi ni roho, tunaishi, baraka zetu ziko rohoni.
Mm. Mm.
Ukisoma kitabu cha Efeso 1 tunasema atukuzwe yeye aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Kwa imani ni kitu cha kiroho. Imani ni kitu ambacho ni pesa ambayo inatumika kununua vitu kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Kama vile hapa duniani tuna pesa, kuna hela za Kitanzania, kuna hela za South Africa zile zinaitwa randi, kuna kwacha, kuna dola, kuna euro, kuna paundi, kuna kila kitu, Canadian dollar, viko vingi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivyo unatumia hapa duniani kufanya physical transaction, yani manunuzi na mabadilishano.
Mm. Yes.
Lakini rohoni pia kuna hela ambayo Mungu ameiachilia ya kiroho ambayo unaweza ukaitumia kufanya manunuzi ya vitu vyako vya kiroho ambavyo hivyo ndio halisi, ambavyo ndio uhalisia wako.
Mm. Mm.
Na hicho ndio ambacho adui anapambanaga nacho, toke rohoni vije mwilini. Piga makofi tafadhali. Mnanielewa?
Amen.
So faith is a spiritual currency that help us to do spiritual transaction.
Amen. Yes. Yes.
Ongea kinani zaidi, kiakaunti zaidi, usinione hivyo. Hata kama ni daktari lakini I can speak account. Transaction za kiroho.
Yes.
Kwa hiyo Mungu, ukisoma kitabu kile cha Waebrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mm. Mm.
Yaani you have, Kiingereza nakipenda, Kiswahili kidogo kinashusha.
Sionekana. Mm.
Faith is having assurance.
Mm.
Yaani una uhakika, you have assurance of the things hoped for.
Mm. Mm.
Umenielewa eh?
Amen.
Yaani ni kuwa na uhakika wa vitu unavyovitarajia. Yaani kwa sababu imani ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu kinafanya kazi rohoni.
Mm.
Lakini una uhakika kwamba mimi nimebarikiwa, mimi nimepona.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna kazi yangu, kwenye ulimwengu wa roho kuna ndoa yangu, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu changu fulani na fulani na fulani.
Mm. Mm. Mm.
Tayari tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Mungu alivyomuumba mwanadamu kwenye Mwanzo 1 kama roho, alimbarikia. Mwanzo 1 pale Mungu akawabarikia, Mwanzo 1:26 akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Yaani tena tumebarikiwa baraka za kuzaa na kuongezeka.
Mm.
Akumpa cheti cha shule, akaambia chukua hii certificate ya ushirika ya uende nayo mtaani itakusaidia. Sisemi kusoma ni vibaya.
Amen.
Hakumpa jembe, hakumpa chochote. Alimpa baraka. Baraka ni kitu cha kiroho. Ndio maana kubarikiwa sio swala la elimu, ni swala la wewe kuwa na Mungu vizuri au kujua ulimwengu wa roho vizuri.
Yes.
Ndio maana watu ambao hawataki kuwa na Mungu wanaenda kwenye ulimwengu wa roho wa shetani, wanatoa sadaka, wanaua watoto wao, wazazi wao, vitu vyao, wanainua madhabahu ya ulimwengu wa roho ya shetani ambayo inawapa baraka ambazo pia sio za kudumu, ni za temporary, na kila mara unabidi uzuishe.
Mm. Mm.
Na akikunyang'anya na kunyang'anya kweli, na unakuwa ni aibu.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema baraka za Mungu utajirisha wala hazina majuto.
Hazina majuto.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika kwamba mimi nina uhakika Mungu amenibariki.
Mm.
Nina uhakika kuna hatima nzuri kwenye maisha yangu.
Mm.
Biblia inasema kwamba najua mawazo nayowazia ni Yeremia 29:11.
Yes.
Ni mawazo mema ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Mm. Siku za mwisho.
Kwa saa ingine unaweza kuwa unapitia changamoto, unapitia machozi, unapitia maumivu, unapitia vitu vigumu, lakini unatakiwa ujue mawazo Mungu anayokuwazia.
Mm. Sawa sawa.
Nakumbuka mfano mmoja kipindi ambacho nimaliza form 6, nilipata division 3.
Mm.
Kiukweli nilikata tamaa, nilisoma kila shule hadi pale.
Mm.
Wenzangu walipata 1 na 2, na kwa niliumia sana, lakini nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa naumwaga sana. Kwa ile ilinizuia mimi kupata division 1 kama nilipata form 4.
Mm.
Sasa wakati nikiwa nimemaliza, nimekuja nyumbani nikawa nafundisha shule moja inaitwa Msaranga hapa Moshi sekondari.
Mm. Mm.
Nikawa najitolea pale kufundisha physics na biology na hesabu. Sasa nikawa nimekata tamaa, nikamwambia Mungu, hivi kweli siendi chuo kikuu? Sasa mimi nilihisi yaani kwa PCD yangu nikahisi kwamba siendi chuo.
Mm.
Lakini Mungu ndo akaanza kunifundisha hili somo la imani kwamba Lightness hauendi chuo kikuu kwa sababu ya division 1.
Mm.
Akaniuliza siku moja nikiwa naomba sana, akaniambia una akili za kwenda chuo kikuu? Nikamwambia Mungu ninazo, hata unajua mimi ni genius. Akaambia sawa, niamini kwamba naweza kupeleka chuo.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nimechukua fomu za Dar es Salaam University, ila ndani yangu nikasikia nichukue KCMC.
Sawa.
Na mimi mzazi wangu alikuwa hawezi kunilipia ada KCMC, ilikuwa ni private kipindi hicho, hamna serikali, hamna chochote kinacholipia. Kwa sasa nikasikia kwamba Mungu akiwa ananiambia kwamba mimi ni baba yako, hebu niamini kwamba naweza nikakusaidia nikakulipia ada.
Mm.
Hapo na 3. Hapo kwanza na maumivu ya kupata 3. Alafu Mungu ananiambia niende tena chuo cha private kwamba atanilipia. Lakini sasa mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa namwamini kwamba lile neno aliloniambia hawezi kuniangusha, hawezi kuniaibisha.
Mm.
Kweli chuo changu ulimwengu wa roho kipo, lakini lazima niongeze imani yangu, niongeze kiwango cha imani yangu kuweza kupata kile alichokisema.
Mm. Mm.
Kweli nikaenda KCMC nikafanya interview.
Sawa. Mm.
Nakumbuka Mungu alivyo mwaminifu. Natoa tu ushuhuda ili watu wajue kwamba imani ni kitu ambacho kibinadamu unaweza kuona cha kijingajinga kishenzi, lakini kinafanya kazi.
Mm. Mm.
Na kuambia Devi, huwezi amini. Siku matokeo ya KCMC mwaka 2006, kama mtu atakaenda akagoogle matokeo aone.
Mm.
Matokeo yametoka, nilikuwa hapo kucheck internet naangalia. Nilikuta nimechaguliwa, lakini sio tu kuchaguliwa. Yaani cha kushangaza, kuchaguliwa si kawaida.
Mm.
Si chuo cha private. Jina langu likawa limewekewa star kule mwisho. Nikasema star ni nini? Pale chini wakaandika the one with the star has been granted full by government. Sasa hiyo mwenzangu sio hata granted imetoka shule za kawaida.
Wow.
Granted. Lakini granted ni kitu kizuri. Nikapanda KCMC kama natembea kwa mguu na kufika KCMC ndio nakumbuka kuna ice. Yaani nimechanganyikiwa, nataka nijue granted ni kitu gani. Mbona nimewekewa star pale nyuma? Baada ya kufika KCMC, nikafika pale reception, nikakutana na baba mmoja ambaye alikuwa mhasibu wa chuo.
Mm.
Nikamwambia baba, jina langu ile hapa naomba niambie. Natetemeka. Ananiambia, oh, wewe kachukue tu mabegi uje kusoma. Yaani wewe utasoma hapa bure.
Mm.
Wow.
Wow.
Mnaweza msielewe. Akamwambia katafute tu mabegi yako. Tafuta chumba. Ndivyo niliposoma KCMC miaka yote mpaka nikamaliza. Sikuwahi kulipa ada.
Mm.
Sikuwahi kulipa. Na mimi sio yatima. Lakini nilikuwa na imani kwamba Mungu aliniambia, Lightness unaweza kusoma, nikamwambia Mungu naweza.
Mm.
Akaniambia usiogope, nitakupigania na nitakupa haja ya moyo wako. Kwa sababu kiu yangu toka nakuwa ilikuwa kwa hivyo kusoma mambo ya afya. Nilikuwa napenda sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na kiu sana ya kusoma, endapo sasa hivi sifanyi. Lakini namshukuru Mungu pia imani yangu ilikuwa na iliongezeka.
Yes.
Si unaweza kunielewa kwamba imani inafanya vitu impossible kuwa possible.
Kabisa. Mm. Mm.
Vile vitu ambavyo wengine wameshindwa, wewe unaviweza, sio kwa sababu una hela, sio kwa sababu unamjua mtu, sio kwa sababu kuna mtu amekupigania, ni kwa sababu Mungu anachukua responsibility.
Mm.
Yaani umeweza kuprovide pesa ya kiroho ambayo inaweza kununua hicho unachokitaka.
Mm.
Kwa kuamini. Kwa kufanyaje?
Kwa kuamini.
Kwa hiyo nilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa mimi Mungu aliponiambia utaenda KCMC, na niliacha kuapply Dar es Salaam, kweli sikurudisha zile form, niliziacha.
Mm.
Nikawa na confidence, nikiamka asubuhi, Mungu asante kwa kunipa KCMC. Mungu, mimi namshukuru.
Mm.
Mungu asante kwa kunilipia ada. Sikujua hata KCMC kulikuwa mna wafadhili.
Mm.
Sikujua chochote. Wale wenzangu waliotoka nao Kilakala walikuja pale na wani, wengine walirudi nyumbani walishindwa kulipa ada. Wengine nilikuwa naonaga wananiambia, "Hey, yaani tunadaiwa, tunadaiwa." Jamani, lakini Mungu nimepata 3. Siwezi kuamka, lakini nilikataa ile mazingira siongee juu yangu. Nikaamua kusema Mungu umenipa akili.
Yes.
Ninaweza mambo yote katika unitiaye nguvu. Ukiwa upande wangu hakuna aliye juu yangu. Umesema nimkamate sana elimu nisimwache aende zake. Mimi nitasoma.
Amen.
Kama wengine wanaenda shule, mimi ni nani nisiende? Najua kuna nafasi nyingine unaenda kunipatia.
Amen.
Shetani ameshindwa, nitasoma, nitaishi ndoto zangu, haijalishi matokeo yanasema nini.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unaweza ukanielewa?
Amen.
Amen.
Yaani mambo mengi sana nimekuwa nayafanya kwa imani. Mengi, sio hata nikuelezee.
Yes.
Yaani nikielezea hapa hata havitaisha. Ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi.
Yes. Mm.
Miujiza ni mingi, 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 mingi.
Mm.
Yaani magari yangu niliyopata ni imani, huduma ninayofanya ni imani, nyumba nilivyojenga kiimani, yaani mume niliyempata imani, yaani kila kitu changu kina involve imani.
Mm. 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 Yes.
Si unanielewa nachokizungumza?
Amen. Amen.
Tu mfano mdogo wa kawaida tu ambao mtu yote anaweza akaupitia naye akapitia changamoto yake akaamua kuapply kinachoitwa imani na Mungu akamfanyia miujiza, kwa sababu miujiza ni vitu halisi.
Mm. Yes. Kabisa.
Ni kuwa na uhakika wa kitu unachokitarajia.
Yes.
Unatarajia uponyaji, kuwa na uhakika wa uponyaji kwamba kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Mm. Mm. Oh yes.
Unatarajia kwenda kusoma, kuwa na uhakika wa hiyo elimu. Kwamba jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja msichana, tulikuwa na mentor hapa Moshi, sasa hivi anaishi Marekani. Nikawa namuuliza hivi uliendaje Marekani? Yaani story alizonisimulia mpaka nikasema jamani. Yaani alifika ubalozini anaenda kuomba visa. Kwanza alienda kwa ajili ya seminar siku tatu, aliona tu aka apply.
Mm. Mm.
Amefika, unajua hakufanyia interview. Ametoa tu kama naomba kuomba visa, akaambia okay chukua. Yaani hakuwahi kuulizwa swali la aina yoyote. Hivi unasikia, unajua kwenda ubalozini Marekani, kwenda visa, watu wanavyoteseka, wanavyosumbukia.
Mm.
Mm.
Alienda tu akashangaa amepewa visa. Yaani siku hiyo hiyo. Kwa sababu nilikuwa namfundisha kitu kinachoitwa imani kwamba kama kitu ni chako ni chako tu.
Mm. Mm. Mm.
Kama Mungu amepanga, lakini sasa ng'ang'ania kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu vita ya shetani na mtu ni kitu. Kwa hiyo ndio maana imani ilikuwa na hakika. Kwanza kuna kitu unachokitarajia, kwa sababu pia huwezi kusema una imani alafu hamna unachokitarajia.
Yes. Mm.
Kuna watu hawana wanachokitarajia, wamejaa duniani kuzurura. Yaani anatarajia tu disappointment, anatarajia kuumizwa, anatarajia kushindwa.
Mm. Mm.
Ndio maana kila saa anasema mimi siwezi, nitakufa.
Mm.
Kwa sababu kila anachokiwaza, kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Amen.
Kwa chochote unachokiona ndani ndicho unachokitarajia.
Mm. Amen.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa.
Mm. Kinywa chako.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao wapendao watakula matunda yake.
Mm.
Lazima uwe una kitu kwanza unachokitarajia. Nyie mlioko hapa studio, kuna kitu mnatarajia?
Amen. Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Au mnanisikia tu amen amen?
Natarajia.
Mtabaki hapo. Yaani you have to expect something from God. Lazima utarajie kitu kutoka kwa Mungu.
Mm.
Kitu tena kizuri na kikubwa ambacho hakuna mwanadamu anaweza akakupa.
Mm.
Biblia inasema vile vitu ambavyo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia, nimewaandalia wanipendao.
Mm. Yes.
Unanielewa eh?
Mm.
Amen.
Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hapo ndio unakuwa kutengana.
Mm.
Sio lazima mpaka uone kitu ndio uamini, kwa sababu kitu kikishaonekana hamna tena imani.
Mm.
Ukishaona kitu kimekuja, maana yake hakuwezi kuapply tena imani, maana kimeshatokea.
Mm.
Umenielewa mpaka hapo eh?
Amen.
Ukisoma anasema kwenye kitabu cha Waebrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Yes, kabisa.
Yaani bila kuwa na hiyo pesa ya kiroho inaitwa imani, huwezi kumpendeza Mungu.
Mm.
Huwezi kushawishi moyo wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba anawapa thawabu wale wanaomwamini.
Yeye yupo. Mm.
Umeelewa mpaka hapo eh? Ni kama unaenda pale supermarket alafu unanunua vitu, alafu una hela.
Yes.
Sijui utaonekana chizi levi, unaingia pale Viva, unakusanya kusanya vitu vyako na kikapu chako, unafika counter unaambia jamani dada, unaanza kulia. Jamani dada nihurumie. Nina shida ya mkate dada, na shida ya mkate dada. Unaweza ukashikwa na maskari ukafungwa pingu, ukaambiwa ni kichaa. Chizi, huyu kichaa huyu. Au unachukua vitu vya 500,000 au 100,000, alafu huko mfukoni una 5,000.
Mm.
Unafika hapo unasema mimi na shida na 5,000 tu jamani, watakuwa mtu kichwa chake ni kizima. Sasa mbona amekusanya vitu vya 50,000?
Mm.
Unaweza ukanielewa? Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wakimwendea Mungu bila kuwa na imani wanaonekana kama vichaa.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu hakuna wanachokitarajia, hakuna wanachokiamini.
Mm.
Neno la Mungu hawajaliamini vya kutosha likaingia ndani yao na wakaamini kwamba wao ni kile ambacho Mungu amesema.
Yes.
Amen.
Au wakiingia wanakuwa na imani ndogo kuliko kile wanachokitaka.
Mm.
Wewe unataka gari, una imani ya mkokoteni. Unategemea utapata gari?
Mm.
Ni kama unaenda dukani unataka kununua sukari kilo 1 3,000. Wewe una 200. Utaambulia kuchukua pipi kali. Na si sukari pia, si utasikia ladha ya sukari. Unaweza ukanielewa?
Yes.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana nawaambia watu ni muhimu kujifunza neno la Mungu. Ni muhimu kukaa pia na watu ambao wana imani, mashujaa wa imani, wakukuze, wakupe shuhuda zao, wakutie nguvu, kwa sababu haya mambo bwana, bila kupata mtu wa kukufundisha na kukusaidia ni ngumu sana kuvuka.
Mm. Yes. Mm. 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 Kabisa.
Umeelewa mpaka hapo vizuri eh?
Mm.
Ni muhimu sana kujifunza, ni muhimu sana kujifunza kwa watu walioshinda, lakini watu ambao wanaelewa, ili wakuambukize kile kitu kilichoko ndani yao. Kwa anasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu utakuta umetenda dhambi, utakuta umemtenda Mungu dhambi kwa kumlaumu na kumlalamikia.
Kabisa. Mm.
Mungu mbona umeachia ugonjwa? Mungu mbona umeniacha? Mungu umeniacha. Wakati neno lake anasema sitakuacha kamwe hata ukamilifu wa dahari. Wewe hilo anasema umekuacha, umelitoa wapi?
Mm.
Wakati anasema kama mama anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, mimi siwezi kusahau kamwe. Wewe hicho ambacho umekitoa wewe ni shetani anakuambia Mungu amekuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha na amesema siwezi kukuacha.
Mm.
Sasa mnakuta mnavurugana. Wewe unaongea sentence yako ambayo shetani amekutengenezea na Mungu ana sentence yake.
Mm.
Umeelewa mpaka hapo?
Amen.
Unaelewa mpaka hapo?
Amen.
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 Wewe Mungu umeniacha. Mungu uko wapi? Umeenda njia gani? Haendi njia gani wakati anasema nitakuja ndani yako, nitafanya makao.
Mm.
Mimi ninakaa ndani yako, wewe niko ndani yako na uko ndani yangu. Ameenda wapi? Yaani ni kwamba huna imani na neno lake, huna imani na ahadi zake, huna imani na kile alichokisema, na huwezi kujibiwa chochote bila kuwa na imani.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Ni hata mtu anayetamani kuokoka na kuishi maisha matakatifu, kama huna imani kwamba kuna siku utaishi maisha matakatifu, huwezi kuokoka ukaisha maisha.
Mm. Mm. Kabisa.
Lazima uamini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, unatakiwa kuishi maisha ya Mungu, unatakiwa kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, na utashangaa kiwango unachoamini ndio kiwango utakachokuwa.
Mm. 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 Amen. Kabisa.
Biblia inasema kwamba wale wanaotafakari mwili, wale wanaoenenda kwa mwili, utafakari mambo ya mwili.
Mambo ya mwili.
Ukisoma ni Warumi 8 mstari wa 3. Kwamba tuenende kwa roho, tusienende kwa mwili. Kwa ukikaa kimwili mwili, David ameniumiza.
Mm.
Ndio siolewi tena, ndio mwanaume pekee nilikuwa namuona duniani. Nani akwambia David ndio mwanaume pekee? Kuna mpaka wa China, kuna mpaka wa Japan. Yaani basi miaka yangu imeenda jamani, 30, eti mtu ana miaka 30 na kulilia eti kwamba aolewi. Hivi mnajua maana yaani anaona kwamba alafu sana kana marafiki zake wajinga wenzake. Yaani mwenzangu hapo utakoma. Sasa unakaa na watu ambao wanaongea negative.
Yaani mwenzangu hapo umebuki, yaani umeisha. Shetani usiku ukilala kitandani anakusemesha hayo madeni, yaani lazima uzoe nyumba, yaani lazima ufungwe wewe na hiyo kesi, yaani lazima uaibike, mtaa mzima utajua unaaibika. Yaani shetani anajua kuongea jamani, anajua kuongea. Yaani huwezi kuacha, yaani hiyo pombe huwezi kuiacha, yaani nchi huwezi kuacha, anakusemesha, unakuwa sasa upati ile imani ya Mungu.
Yes.
Lakini Mungu anasemaje? Kwamba ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani.
Wazia. Mm.
Hivyo vingine vyote vinavyowaza sio vya kwangu. Ndio maana Biblia ikasema kwenye Wakolosai 3 nadhani 1, anasema kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu huko Kristo alipo.
Mm. Natafakarini yaliyo juu. Mm.
Msitafakari yaliyo katika nchi, msitafakari umaskini, msitafakari madeni, hata kama yapo.
Mm. Mhm. Mm.
Unatafakari ya nini sasa? Yanakusaidia. Ukitafakari kuna kitu unajiongezea. Msitafakari kushindwa, msitafakari kuanguka, yatafakarini yaliyo juu huko Kristo alipo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Mm. Mm.
Akasema kwa kuwa mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo.
Mm. Mm.
Kwamba sisi tulishakufa wa mwilini, unapokuwa umempokea Yesu, unapokuwa unamuishi Yesu, mwili wako unakufa, alafu Yesu Kristo anaishi ndani yako.
Mm. Mm.
Anaongea kwa niaba yako.
Mm.
Anaona vitu. Jamani, kuna mtu ananielewa hapa, lakini mbona mimi nasikia raha?
Amen. Amen.
Mimi nasikia.
Amen.
Anaongea kwa niaba yako, anaamua kwa niaba yako. Tafakari yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Yes.
Tafakari kule ambako unaenda. Tafakari kule ambako unahisi ndani yako kuna kusukuma. Tafakari huko, Mungu atakufikisha aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Ndio maana amesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Mm. Mm.
Usiruhusu moyo wako uingize kitu ambacho ni kinyume na Mungu alichokisema.
Mm.
Umeelewa anachokizungumza?
Amen.
Amen.
Umeelewa anachokizungumza?
Amen.
Mm.
Mimi unaniona hapa nilishamwaga magonjwa yote najua leo. Ni ukimwi tu na kansa ndio sije kuumwa.
Mm.
Na kuhakikisha Mungu ananiona. Kuna kipindi niliishi miaka kama 15, hakuna mwezi ambao siwahi kulazwa hospitali. Yaani sijui huo mwezi. Nimeumwa figo, nimeumwa kichwa, nimeumwa macho, nimeumwa sijui mgongo, nimeumwa miguu, nimeumwa nilikuwa navaa miwani hapa sasa unaniona hivi.
Mm.
Sina miwani. Masikio napigwa mabomba kila wiki. Sijui naambiwa pressure ya kushuka, sijui sukari, sijui mnanielewa, vidonda vya tumbo vya ajabu ambao haviishi, amweba ambayo taifa. Yeye fanana. Siku rafiki yangu sikazidiwa bwana Devi.
Mm.
Sikapeleka hospitali ya mkoa pale Morogoro. Baada ya lisaa moja nasikia rafiki yangu amekufa. Mimi nimebaki kita. Sasa wakati amekuja kuagiwa pale shule, anabebwa kwenye jeneza, amewekwa kwenye gari la shule, wanampeleka kwa Iringa. Sauti kaniambia nilikuwa nimekaa naangalia nimekaa kwenye ngazi. Nikasikia na wewe ndio unafuata. Shetani ni mjinga. Yaani ni mjinga. Nikakataa ile sauti nikasema sitakufa kwa jina la Yesu, nitaishi. Na mimi nitasimulia matendo ya Mungu.
Mm.
Akaniambia wewe unaona unaumwa, ulikuwa unaumwa kuliko yeye. Dawa ndio hizo ulikuwa unatumia. Kila kitu ni hicho. Tena mko mnatianaga moyo. Sasa hizi nani atakutia moyo hospitalini? Maana ndio mnatianaga moyo wenyewe mnakaa wawili. Lakini Devi, huyu Mungu nilivyoanzaga kujua kwamba sio mapenzi ya Mungu ni uwe.
Mm.
Nilikuja kupona nikiwa chuoni mwaka wa 3. Fikia kuanzia nazaliwa na umwa hizo figo sijui nini mpaka nakuja kupona chuo mwaka wa 3.
Mm.
Lakini nilipona kwa sababu gani? Nilianza kusema imani.
Mm.
Nilianza kuzungumza imani.
Mm.
Nilianza kutamka yasiyokuwa kana kama amekuwepo.
Mm.
Nilianza kuiona thamani yangu kama Lightness, kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Akisita sita roho yangu haina furaha naye. Na mimi nikamwambia Mungu, sasa hivi siishi kwa dawa, ninaanza kuishi kwa imani.
Mm.
Siishi kwa maneno ya watu, siishi kwa sentensi za watu.
Hallelujah. Mm.
Ninaanza kuishi kwa imani kwa sababu nilijua thamani yangu.
Amen.
Na leo sinaniona.
Amen.
Mimi sasa hivi mpaka nilienda hospitali siku nilipojifungua miaka 5 iliyopita. Ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho tena kwa sababu ya kujifungua Devi.
Amen.
Niangalie usoni. Nimepona.
Amen.
Kwa sababu ya imani.
Yes.
Wakati tunaendelea kuongea hapo, kabla tujamalizia, tunaendelea kipindi, muda bado upo.
Naam.
Jamani, namba zetu za simu ndio hizi.
Mm.
Unatamani kutuma message, unatamani maombi, huwa tuna huduma pale kanisani ya kuombea mtu mmoja mmoja, na utakutana na mimi physically na watumishi wengine wa Mungu, tutaongea, tutashauriana, tutaomba pamoja.
Yes. Yes.
Nitumie tu message tukupe utaratibu wetu na jinsi ya kukutana. Ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote.
Mm.
Sisi hatufanyi maombi ya kuchaji watu pesa.
Yes.
Mm.
Wala hakuna mtu tuambie ya kuombea kwambie tuma kwanza sadaka, sijui fanya hiki, hapana. Na sisi hata kama umelala kitandani, hata leo kuna mtu ambaye alitumia message juzi ya pili, alikuwa amelala miaka 5, tukapeleka vijana wakaenda wakamwombea kule wapi huko Shabaha.
Mm. Mm. Baba.
Na ametuma message nzuri akasema, mtumishi, Mungu akubariki, wamekuja nyumbani wameniombea, nasikia nguvu, nasikia yani nasikia kutiwa nguvu. Kwa hata kama uko nyumbani na mgonjwa wako na nini unahitaji tuje tukuombee, tutakuja tutakuombea bure.
Amen.
Maana tunaishi kwa imani. Hii ndio kazi yetu tumepewa na Mungu, anatulipa yeye kwa namna anayojua.
Mm. Yes.
Kwa hiyo una shida yako usikae nayo.
Yes.
2026 lazima uinuke. Lazima utoke kwenye hayo machozi na hayo mateso.
Amen.
Kwa hiyo tutumie message kwa 0752
0752 48 75 53, 0752 48 75 53.
48 75 53. Nitarudia tena 0752 48 75 53. Lakini pia jamani, usiache kuja kuabudu pamoja nasi kila Jumapili pale kanisa la Champions of God Assembly. Hata leo unaweza ukaanza kufanya appointment ya kuja, sio yani maanisha kufanya maandalizi kwamba Jumapili hii utaabudu na sisi pale Champion of God Assembly.
Mm. Mm.
Lakini karibu sana kanisani kwetu.
Mm.
Utakuja, haya tunayofundisha, utafundishwa kwa karibu sana. Utaombewa, utatiwa nguvu, utapewa joto la kiroho. Kwa hiyo utajikuta unakuwa, rafiki yangu, imani uje kwa kusikia, kusikia neno la Kristo.
Amen. Mm. Amen.
Imani haiji kwa kutiwa moyo, inakuja kwa kusikilizishwa neno la Kristo. Unajua ninachokizungumza?
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa mtu wa ibada na ukaja kanisani na ukasikia hili neno.
Amen. Mm.
Hebu kwenye Mungu ni vijana. Mimi niletee kijana hata aliyechoka, amekata tamaa, amevunjika moyo, yani ana matumaini, yani ana matumaini, yani ana matumaini.
Mm. Mm.
Juzi kuna dada mmoja alikuja, alitoka huko nani Njoro.
Unakuinuka tena. Mm.
Ameachana na mume wake. Analia. Kwanza akamwona Robi huyo hapo. Akaongea na Robi. Lakini moyoni mwangu kasikia mwito dada pia ongea naye. Akaniambia, mama, nimekosa raha toka nimeondoka kwa huyo mume wangu. Kidada kina miaka 23 kidogo. Kwanza kaambia una miaka, hebu tukae vizuri tuongee. Unaumia kwa sababu ya nimeondoka mama, naumia nikimkumbuka mama, hanipigie hata simu mama. Akaambia huwezi amini mama, nimetoka hapa kwa mganga kuoga. Nioge ili hata nikumbuke mama, nimeogeshwa na mganga, hajanikumbuka. Unajua niliumia. Nikamwambia usiogope mwanangu, tutakaa pamoja tutaongea, kwa sababu nilielewa anachokipitia. Akaambia mimi ninachotaka ni kimoja tu, huyu kaka aondoke kwenye moyo wangu, niwe huru, niweze kufanya kazi, kwa sababu hata nikikaa nikimkumbuka nalia, nalia, nikimwona mtoto nalia.
Mm.
Kweli niliongea na yule dada, ilikuwa ni siku moja tuliongea kama nusu saa, lisali moja, nikamtubisha, nikamwambia sala ya toba, nikamtia moyo, nikampa matumaini, nikamsaidia kwenye maisha yake, kwenye mishu zake. Yule dada saizi ana furaha ambayo sijawahi kuona huku duniani. Unanielewa? Yaani ameniambia nimesahau mazima kama vile sijawahi kuolewa.
Yes.
Alafu namtia moyo, alafu ni mzuri. Naambia wewe miaka 23 tena na mzungu wewe. Huyo mkishumuni anakutesa huko thamani yako. Anasikia na kweli atakuja kuolewa na mwanaume mzuri sana. Kwa hiyo hata kama unaona hiyo situation, umeachiwa mtoto, umechoka, umetelekezwa, nitafuta mimi ni mama yako.
Yes.
Tutaongea, tutaomba, nitakupa mwelekeo, sio tu wa kiroho, hata wa kimwili.
Amen.
Utapataje hela? Ujibrandi vipi?
Amen.
Ukae mkao gani?
Mm.
Utakao mkao na Mungu atakutumia, atakushangaza. Na hawa waliokudharau wakaona kwamba uwezi, wataona unaweza.
Amen.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mna nguvu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Amen. Mm. Anakaa ndani yenu.
Akasema na mmelijua nini? Neno la Mungu. Kwa kuwa mmelijua nini? Neno la Mungu linakaa ndani yenu. Sasa neno la Mungu ni nini?
Amen.
Ndio hii imani inaizungumzia hapa. Hawa mjui kwamba imani ndio neno.
Mm.
Kile Mungu alichosema ndio imani.
Amen.
Si ndio hicho jamani?
Amen.
Kile Mungu alichosema ndio imani yenyewe.
Mm.
Ndio hela yenyewe ya kiroho. Unaosimama nayo mbele zako, mwambie Baba, ulisema sitakufa nitaishi. Nitasimulia matendo yako. Wewe ugonjwa unaenda wapi? Mimi nimepona kwa kupigwa kwa Yesu, nimepona. Alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu.
Pona. Yes. Mm.
Unasimama na hilo neno linakuwa ndio hela.
Mm.
Sema linabadilika linakuwa hela.
Hallelujah. Yes.
Linabadilika liko hela, linaleta mambo.
Alafu linaleta mambo. Yaani mimi niliumizwa na wakaka 9 wewe Dave.
Nanunua vitu
Si unaona hivi? Wakaka wa kwanza akaniumiza. Hapo alikuwa wengine sio wa Tanzania. Mbona nilikuwa napenda watu wa nje nje, nilikuwa napenda kuongea Kiingereza. Kwa nikahisi nikipata mwanaume ambaye anaongea Kiingereza tunaweza tukaenda nje sana. Lakini sasa hivi nimeenda nje sana bila hata mwanaume wa Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa naangalia, natumia akili zangu, akili zangu, akili zangu.
Mm.
Alipofika wa 9, ila sikulala nao. Nielewe vizuri.
Mm.
Sikuwahi kulala na mwanaume yeyote.
Yeah. Mm.
Umenielewa eh? Hicho ndo namshukuru Mungu pia.
Mm.
Nilijitunza usichana wangu. Mpaka miaka 30. Mimi naona nisikia miaka 22 nishaanza kujikatia tamaa. 30.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa nini naongea hichi kitu alafu sasa somo langu kuna mtu namsaidia huko. Kwa hiyo nilipofika mwisho nikamwambia Mungu sasa hapana.
Mm.
Nikasema pale mwanzo sio vema mtu akae peke yake.
Mm.
Nitafanyia msaidizi wa kulala naye.
Mm.
Nikagundua kwamba taasisi pekee ambayo Mungu alianzisha ni taasisi ya ndoa.
Mm.
Kumbe sisi tunaanzishia wenyewe. Yaani mimi naunga nakata mahusiano leo, kesho naunga mengine kwa lengo la kutiwa moyo na kufarijiwa ili nisiwe single. Nilikuwa na ugonjwa wa kutokuwa single. Huo ugonjwa ni mbaya sana. Usikupate. Kwa hiyo nikagundua nafanya makosa kwa sababu sisikilizi Mungu anachosema, nasikiliza akili zangu, nasikiliza hisia zangu.
Mm. Mm.
Ndio maana kila naenda kwake ni kobe, mwingine ni chatu, mwingine ni nyoka.
Mm.
Yaani sijapata mfupa katika mfupa na nyama katika nyama.
Mm. Mm.
Nilifika pale nikamwambia Mungu, nimeinua mikono.
Ninakuamini katika swala la ndoa. Nimeamini ile andiko kwamba ni la kwangu. Unanifanyia mtu ambaye mimi nitakuwa msaidizi wake, alafu tutafanana. Tukifanana hatutaumizana. Tukifanana tutaishi makusudi pamoja. Kwa sababu ndoa sio kwa ajili ya watoto tu, ni kwa ajili pia ya kusudi. Nilivyo
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana jamani vizuri. Naona watu wanabarikiwa. Watu wanabarikiwa.
Amina. Amina.
Na uwe na imani na natamani ninapoongea pia niongee na wale watu ambao wanatamani kumpa Yesu maisha. Hii ni Jumatano yetu ya kwanza kwenye redio. Mimi nataka nikuambie hivi. Kama sikufanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha, nisingekuwa hivi nilivyo leo. Ningekuwa changodoa. Ningekuwa sijui wapi. Yaani sijui ningekuwa wapi. Kilichonisaidia leo naongea kwa ujasiri, mnasikia mna raha, mnanipenda, mnanifurahia, ni kwa sababu niliamua kumpa Yesu maisha yangu ili ayaongoze. Nikiwa binti mdogo sana, kama nikiwa na miaka 15, 16, matusi, mimi dhambi zangu nyingi zilikuwa ni matusi. Nilikuwa na kamtambuko kubwa la matusi. Na nilikuwa mtoto wa mchungaji, nikiyafurumusha kanisa lote linakimbia. Na mwizi, nilikuwa jambazi naiba mpaka sadaka. Kwa hiyo hatujatokea sehemu nzuri sana. Yaani unaiba sadaka, unaiba sakramenti. Unaweza ukanielewa eh? Haya maisha niliyaishi sana. Lakini Mungu aliponiokoa akanijaza roho wake, ndipo nikajua thamani yangu, nikawa mpaka hivi mnaniona leo. Na wewe unanisikiliza pia, inawezekana umepitia maisha mengine magumu hata kuliko wangu. Umepitia sana na umechoka. Nataka nikwambie, tumekuja kwenye redio kukuambia kwamba yapo matumaini katika mti uliokatwa.
Kabisa.
Ya kwamba unaweza ukachipuka tena. Tunapoongea na wewe tunataka ufanye maamuzi ya kumpa Yesu maisha. Haya maisha umewapa mna watu, ndio maana kila siku unaumizwa. Umempa Juma amekuumiza. Umempa Lydia amekuumiza. Umempa John amekuumiza. Umempa Mwajabu amekuumiza. Umempa Joyce amekuumiza. Yaani mimi sijui naongea na nani. Yaani kila unayempa, umempa babako amekuumiza. Mamako amekuumiza. Shangazi anakuumiza. Mjomba anakuumiza. Hebu yahamishe maisha yako kutoka kwa mtu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Amfanyie mwanadamu kuwa Uyarejeshe maisha yako kwa Yesu.
kinga yake.
Napoongea na wewe, yule Yesu ambaye alikuja akanibadilisha mimi nilikuwa mwizi, niliyekuwa natukana matusi, kinywa changu kimejaa matusi, leo naongea habari njema na mnabarikiwa. Kinywa hiki hiki Mungu amekigeuza kimekuwa cha habari njema. Nataka kugeuze. Aondoe dhambi ya ulevi na kutesa. Hiyo roho ya masturbation ambayo unafanya masturbation mpaka unajichukia. Mimi nimekuwa na deal sana na hizo kesi na naziwezea, na kama unapitia hapo nitafute. Yaani mimi ni doctor kwenye ile eneo, yaani na PhD. Hata kama ile pepo limekaa wapi, yaani litatoka. Watu watakuwa huru. Yaani Mungu amenipa hicho kineema cha kuombea watu kwa sababu najua ni kitu kinatesa. Na hasa wadada pia siku hizi wadada wanafanya masturbation. Unajua unaweza usinielewe. Mimi nakutana na kesi nyingi za wadada mpaka kwenye siku zao mtu anafanya. Kwa hiyo pia sio wao, ni roho inakuja kukupossess. Kwa hiyo siwezi kukulaumu kabisa. Ila Mungu pia amenipaka mafuta kwenye hizo kazi za kuwasaidia watu watoke kwenye magereza. Kwa kama unanisikia pia njoo kwa dokta hapa ambaye Mungu amempaka mafuta. Ndio maana nimeacha mambo ya udaktari wa binadamu, sasa hivi natibu roho. Yale magonjwa ambayo dawa ya kimwili haitibu. Ni vitu vigumu sana hivi. Unajua natibu zaidi ya kawaida. Mimi sasa hivi nasikia proud of this what I'm doing. Kwa hiyo sasa natamani umpe Yesu maisha. Natamani leo uache dhambi zako, makosa yako, kila kitu ulichokifanya ambacho ni kibaya mbele za Mungu, na umpe Yesu maisha. Kwa hiyo natamani dakika hizi kabla tujaanza maombi ya kuombea watu, uombe. Natamani Musa utaongoza watu sala ya toba. Ongoza watu sala ya toba, tena utaombea wale watu wanaookoka. Najua hata ni kijana mdogo hujaoa bado, lakini najua ulivyompokea Yesu pia kuna jinsi Yesu alibadilisha maisha yako na ukawa na raha na furaha. Ndio maana hata umekuja na mimi hapa, Robinson yuko pale kwenye kamera na mimi na wewe ulimpokea Yesu, ndio maana leo umekuja hapa na tunafanya kazi ya Mungu. Naomba uongoze watu sala ya toba.
Amen.
Unatamani kuokoka. Na kama unatamani kuokoka, basi utaweka mkono kwenye moyo wako na kukiri maneno ambayo mtumishi wa Mungu atakuongoza.
Amen. Mahali popote ulipo unaweza kuandaa moyo wako, kama uko ndani, upo kwenye usafiri, mahali popote, andaa tu moyo wako, kisha weka mkono wako wa kuume kwenye moyo, kwenye kifua, na ukiri pamoja nami maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako,
Ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako,
Nasogea mbele zako
mimi mtoto wako, nimekukosa,
mimi mtoto wako,
nimekukosa, nimetenda dhambi kwa mawazo, kwa matendo, kwa fikra, kwa lolote ambalo nimelifanya, kwa kujua au kwa kutokujua.
nimetenda dhambi, kwa mawazo, kwa matendo, kwa fikra, kwa lolote ambalo nimelifanya, kwa kujua ama kutokujua, nimesogea mbele zako kama mtoto wako, nimelisikia neno lako, na kwa imani leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimesogea mbele zako kama mtoto wako, nimelisikia neno lako, na kwa imani leo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakataa nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti, nguvu ya roho za giza, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakataa nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti, roho za giza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nasogea mbele zako, badili mavazi ya kiroho na ya kimwili, badili utu wangu wa ndani, kusimama kama vile unavyonipenda, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Nasogea mbele zako, badili mavazi yangu ya kiroho na ya kimwili, badili utu wangu wa ndani, nipate kusimama kama vile unavyonipenda, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninashukuru kwa kuwa nimekupokea.
Ninashukuru kwa kuwa nimekupokea.
Unaweza kuomba kwa ajili ya waliopokea Yesu.
Yes.
Unaweza ukaendelea tu kufumba macho yako na mimi nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa rehema zako na kwa upendo wako.
Thank you, Jesus.
Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekupokea, watoto wa kiume, wa kike, wa baba, mama, wazee wote. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kuwasimamisha mahali popote walipo, ukawasimamishe tena kwa imani wamekupokea.
Raboshakate brahata raboshete brihande.
Wape uwezo wa kusimama, wape uwezo wa kustahimili yote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Rani brahato valadiri boshete brahakatadia.
Hili neno likafanyike kuwa kaenende katika upya wa uzima, wasienende tena katika tabia za dhambi, kuanguka kwenye uovu katika yao.
Rendo la ranita bilakoro brahande velekoria. Araboshate boshara.
Roho Mtakatifu chukua nafasi kwenye fahamu zao.
Yes, yes,
Robashete brede
Roho Mtakatifu chukua nafasi kwenye
yes,
baladiri boko
hatua zao
yes.
shatidia.
katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Araboko shakete brede araboko shakete.
Naomba malaika wa Mungu kawalinde, kawatunze usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo, wasipotee kama Kristo alivyotuombea akasema kwamba ninaombea hao nilio nao, asiwepo hata mmoja atakayepotea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Mm, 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 mm.
Na hao waliosikia wakaamini, wakapiga magoti wakiamini ya kwamba wamepokea wokovu katika jina la Yesu, hakuna hata mmoja atakayepotea kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Oh yes. Amen. Yes.
Amen.
Hongera sana kwa kuokoka rafiki yetu mzuri.
Mm.
Kama umekiri sala hii basi usiache kutuma message yako utuambie kwamba nimeokoka leo mama.
Mm.
Alafu mimi nitakuongoza, mimi nitakuwa mentor wako. Nitakumenta vizuri hata kama unakaa mbali usiogope, unaishi karibu usiogope. Naweza kukumenta kwa njia ya Facebook ya WhatsApp, huwa nakuwa na magrupu ya kufundisha watu, lakini pia nitakumenta kwenye inbox labda kama una simu ya WhatsApp kama kawaida nitakuwa nakufundisha masomo mbalimbali na nitakusaidia popote ulipo, utasimama kwenye wokovu.
Mm. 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 Mm.
Unatuma tu message unatuambia nimeokoka 0752 48 75 53.
Mm. Yes.
Nasema neno mimi nimeokoka ni fulani natokea sehemu fulani.
Mm.
0752 48 75 53. Hongera sana sana kwa kuokoka.
Mm.
Haya maamuzi uliyofanya leo hautaka ujutie na usiogope, utasonga mbele.
Amen.
Kama Mungu alitusimamisha sisi, na mimi na utasimamisha, kwa sababu sisi hatuna kitu chochote tofauti na wewe.
Mm.
Ni ile tu neema ya Mungu imetubeba na wewe itakubeba na itakusaidia.
Mm. Mm. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nataka tuombe na watu wa makundi tofauti tofauti, na Musa utakuwa unaomba, na naamini kabisa kwamba Mungu atakwenda kuwagusa na kuwaponya.
Mm. Mm. Yes.
Kwanza niombe na watu ambao wanamwamini Mungu kwa mambo makubwa.
Mm. Mm.
Leo tumesoma somo la imani kwamba imani ni pesa ya kiroho ambayo inatumika kuleta vitu kutoka rohoni kuleta mwilini.
Mm. Mm.
Lakini pia kwamba unavivuta vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa mwili.
Mm.
Unajua ulimwengu wa roho una kitu kinaitwa mlango au lango.
Mm. Yes.
Lango linatoa vitu kiroho kuja kimwili. Na watu wengi imani zao zimepigwa.
Yes. Kabisa.
Imani sio kujiita Mkristo. Unaweza kujiita Mkristo lakini una imani.
Huna imani kabisa.
Si unanielewa?
Yes.
Imani, unaweza kwenda kanisani lakini una imani.
Yes.
Imani ni kitu ambacho ni tunda la Roho ambalo Mungu analiweka ndani ya mtu na ni karama.
Mm.
Amen.
Mm.
Lakini inajengwa zaidi kwenye kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo inawezekana huwezi kusoma neno, una hamu ya kusoma neno, una kiu ya kusoma neno.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo imani yako imeshuka au kuna vitu umevipitia vikaipiga imani yako.
Mm. Mm. Kabisa.
Mawimbi, dhoruba, changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama umepigika, yani umepigwa, umepigwa mpaka unasikia majeraha mengi, hata kuinuka tena unashindwa.
Yes. Umechoka. Mm. Yes.
Lakini kesho yako unaiona iliyo kubwa sana. Sisi tunachofanya ni kukuambukiza ile nguvu ya kuinuka tena.
Kabisa. Mm.
Maana kipindi chetu ni Inuka Wewe Shujaa.
Mm. Shujaa.
Kwa tutaomba ili Mungu akuongezee imani.
Mm.
Hata Yesu Kristo alimwambia Petro kwamba shetani anakupepeta kama ngano, lakini mimi nimekuombea imani yako isitindike.
Mm. Mm.
Na
Isitindike.
Amen.
sio kila Yesu alichomfanya kwa Petro tukifanya hapa. Na sisi tunakuombea imani yako isitindike.
Yes. Yes. Isitindike.
Imani unayomwamini Mungu kwa habari ya kazi, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya afya, kwa habari ya maisha, kwa habari ya wokovu, kwa habari ya chochote, sisi hatujui ni kitu gani unachomwamini nacho Mungu.
Mm. Mm. Yes. Mm. Hallelujah. Mm.
Tunaomba isitindike.
Isitindike.
Amen.
Haijalishi unapitia wapi sasa hivi.
Yes.
Amen.
Haijalishi una kilio gani sasa hivi.
Yes.
Tunamwomba Mungu kama Yesu alivyomwombea Petro.
Mm.
Na sisi tunatamka imani yako isitindike.
Mm-hmm.
Tunajua adui amekupepeta.
Hallelujah. Mm.
Amekupepeta na umaskini, amekupepeta na magonjwa, amekupepeta na dhambi, amekupepeta na vitu vingi, lakini sikia hili neno.
Mm. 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 Mm.
Hili neno ni uzima, lina nguvu, ni upanga ukatao kuwili.
Yes. Kabisa.
Tumesema Yesu alimwambia Petro, shetani anataka kupepete, ninakuombea.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ninakuombea Petro, imani yako isitikisike.
Ndiko.
Imani yako isitikisike. Na sisi leo tunakuombea.
Mm.
Anza kuomba mtumishi wa Bwana, anza kuomba.
Mm. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema hii ambayo umeachilia kwa watu wako wapate kulisikia neno hili katika jina la Yesu.
Yes, ikarabasaka yanda ramaseke terimosakata.
Nasi tunasimama kama watumishi wako kuinua imani zao walipochoka, walipoishia njiani, walipoona hakuna chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Inda ramasaka taramosokoto robosaka inda ramasika yanda. Remasaka taramasaka tarabosika inda ramasika yanda. Yes, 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 yes.
Hakuna umbali wowote. Kila yeyote aliyefungua moyo wake majira haya, kila yeyote aliyefungua moyo wake majira haya, tunatuma hiyo imani, tunatuma hiyo nguvu ya kuwainua tena Wainuke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Repakata taramasaka tarabo. Indoromosika yanda ramaseke teremosokoto Yes, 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 yes.
Walipochoka, walipokata tamaa, tunatuma tena nguvu ya kuwainua, ya kuwainua, ya kuwabadilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuwainua, kuwabadilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
You are rising up again. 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 Mandere masakatara. Imani yako haitatikisika. Imani yako haitatikisika. Imani yako haitatikisika.
Hawatachoka, hawataishia njiani kwa jina la Yesu.
Imani yako haitatikisika.
Kwa damu ya Yesu.
Tunakuombea kwa uinuke. Yes, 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 yes.
Vijana wa kike, vijana wa kiume, hiyo neema inafika ndani yako, inaingia ndani yako, kwenye moyo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ripasika inda ramasika yende.
Kama tulivyofundishwa, ni fedha ya kiroho inayenunua vitu kwa jina la Yesu Kristo, inayenunua ndoa yako, inayenunua kibali chako, inayenunua vyote vinavyokuhusu, kuinua uchumi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Reposokotoromosa Indaramasika yanda rababababababa. Repasika indaramasika yanda rababababa. Reposekete remasika indaramasika yende.
Mahali ambapo shetani amekupepeta akaua ile nguvu ya imani, tunakuinua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Reposekete remasaka yanda rabababa. Remosika indaramasika yakasekete. Reposika indaramasika yanda.
Tunainua maisha yako, tunainua kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Rekasekete remasika indarabasika yanda.
Tunayabadili maisha yako kwa jina la Yesu. Tunatuma hiyo nguvu ndani yako.
Reposika indaramasika yendere baba baba.
Wewe uliyefungua moyo, naona hiyo neema inafika ndani yako, inaingia ndani yako kwa jina la Yesu.
Rikosika indaramasika yanda. Yes, tunainuliwa, tunainuliwa.
Endelea kukiri, hiyo imani inaingia ndani yako, inaingia ndani yako kwa jina la Yesu.
Yes, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Unapokea badiliko, unapokea badiliko, hutabaki unaishi maisha ya kale kwa jina la Yesu. Katika huu mwaka mpya, Mungu anabadili imani yako, inaanza kuleta matokeo kwa jina la Yesu, inaanza kuzaa matendo yanayoonekana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, yes, yes.
Kwa maana tuenendi kwa kuona, bali tunaenenda katika imani, tunaenenda katika imani.
Woo! Thank you Jesus.
Hicho ambacho umekidhani, haya yote ambayo nayo unayatarajia yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, tunatuma nguvu ndani yako ikaweze kuzalisha tena, ikaweze kuzalisha kwa jina la Yesu.
Repasika indaramasika. Reposokotoromosa indaramasika yanda rabababa. Endaramasakata ramosokotorobosika yende.
Hakuna kukata tamaa, hutaishia njiani, hutachoka wewe kwa jina la Yesu.
Rikosika indaramasika yende.
Usiangalie unachoambiwa na watu, usiangalie matokeo ya watu wengine, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu natuma hiyo nguvu ndani yako ukainuke tena.
Mandere masakata ramasika yende. Makatata ramosika yanda ramamamama. Enda rama yende, yende.
Wewe uliye shujaa, inuka tena, inuka tena.
Yes. Inuka, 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 inuka kwenye hicho kitanda.
Hakuna shujaa aliyekosa imani kwa jina la Yesu. Inuka mahali ulipokaa, inuka kwa damu ya Yesu.
Inuka, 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 inuka.
Hayo magonjwa hayatakuzuia, una wito ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Haya maumivu hayatakushikilia kwa jina la Yesu. Ipo imani inayobadilisha, ipo imani inayoleta matokeo kwa damu ya Yesu.
Oh, yes. Hallelujah. I can feel the presence of God in this place.
Shakabaratoza librando Ratosakatalatozadina Mariana Ikabarusa vile Brandetoza Bate Shadamatosa Tilabanade.
Naweza nikasikia uwepo wa Mungu unaenda, watu wanafunguliwa, watu wanatolewa kwenye mateso, maumivu, magonjwa. Naona kuna watu wanasikia nguvu ya kuinuka tena. Kuna watu wanasikia mwaka huu waanze tena zile biashara zilikuwa wamezifunga, waende tena shuleni wakasome, walikuwa wamekata tamaa kwamba wamefeli form 4, wamefeli form 6, wamepata supplementary na disco, Mungu anawanyanyua tena.
Kwa jina la Yesu Tabina Barana Katalazotina Ikabaradoza Vina Balateo Kabaratos Katelebreda kwa jina la Yesu.
Naona watu wanatoka kwenye vitanda wanatembea kwa imani wakiamini wamepona sasa hivi.
Yes, kwa damu ya Yesu.
Naona mapepo yanaachia watu, mizimu, nguvu za giza zinaachilia, kwa sababu Mungu ulituma neno lako kutuponya na kutoka kwenye maangamizi yetu.
Yes, kwa jina la Yesu. Yes, Jakatoza Zilia Branadia Pratova Baratabakasakatosi Katilaba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa amini kabisa kwenye hili neno la leo kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni baada ya mambo yasiyoonekana.
Yes, Avida Lekozavida.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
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 Ya, kama tulivyosema, karibu sana kanisani kwetu Champions of God Assembly.
Yes.
Na kanisa letu ni kanisa zuri, tunaomba, tuna nguvu za Mungu. Mungu anatutumia kwa viwango vikubwa.
Hallelujah.
Utakutana na neno la Mungu cha kwanza kabisa litakalobadilisha maisha yako, neno zito, neno lenye nguvu. Utakutana na maombi ya nguvu zaidi ya hapa tunavyofanya kwa sababu ya muda. Utakutana na neno la kinabii. Mungu amenitia mafuta pia, mimi ni nabii, ninatabiri, ninaona kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amenipa macho ya rohoni toka nikiwa nimezaliwa tumboni, ni kitu ambacho Mungu ameniumbia. Kwa pia hiyo neema ninayo ya kutabiri na kuona kwa habari ya maisha yako na future yako. Kwa hiyo utatabiriwa pia ambao unahitaji kusikia nini Mungu anasema kwa habari ya maisha yako. Lakini pia utafanywa deliverance, ukombozi, utafunguliwa kwenye kila kifungo ambacho adui alikuwa amekufunga na kukuweka chini ya kongwa au chini ya vifungo. Kwa hiyo, lakini pia popote ulipo unaweza ukatutumia message kwamba nahitaji maombi, nahitaji msaada, ukaelezea jambo lako, na mimi mwenyewe nitasoma hiyo message na nitakujibu na nitakupigia. Nimekuwa nawapigia watu mpaka usiku, nimekuwa naongea na watu, nimekuwa nasaidia watu kwa moyo na kwa upendo kabisa, kwa 0752 48 75 53. Na tumesema kanisani tunapatikana kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ila lazima ufanye appointment, yani utuambie unakuja lini ili tuweze kukuweka kwenye ratiba ya kukuhudumia, kwa sababu watu ni wengi sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utatupigia, tutakupa muda wa kuja, siku ya kuja, na utahudumiwa bure kabisa.
Yes, yes, yes.
Yani usiogope kwamba nikija pale nitaulizwa hiki, nitaulizwa hiki, nitauziwa hiki, na hatuuzi chochote. Sisi hatuuzi chochote, tuna upako wa kutosha kukupa.
Yes. Ni imani.
Yani sisi hela yetu ni imani.
Ni imani, yes.
Yani sisi tutakachokuzia ni imani.
Aje na imani.
Yaani sisi hatuna vitu vya kukuzia hiki, kuzia hiki, kuzia hiki, hapana. Tunaamini tunaweza kufundisha neno la Mungu ukalijua na ukatoka kwenye hiyo changamoto yako.
Yes.
Tuna maombi ya kukuombea na kutoka kwenye changamoto yako bila kukuuzia chochote.
Mm.
Kwa sisi hatuuzi vitu, tafadhali.
Kabisa. Hallelujah. Mm.
Hatuuzi chochote. Kwa sababu mpigie simu, naomba niuzie hiki, naomba, sisi hatuuzi.
Mm-hmm.
Upako hauuzwi.
Hatuwezi. Yes.
Hatuuzi huduma, hatuuzi maombi, hatuuzi chochote.
Mm-hmm.
Ila unaruhusiwa pia kutuma sadaka yako kama unataka kusupport kipindi hiki, kwa sababu sio bure pia. Kama unasukuma kwamba na mimi niwe sehemu ya hii baraka, ni support hichi kipindi, kiendelee kuruka, kiendelee kuwa hewani.
Mm. Mm-hmm. Hallelujah. Mm.
Unaweza ukatuma sadaka yako yoyote ambayo hata umeshika hapo mkononi mwako kwenye simu yako sasa hivi, unasema hebu nibariki hiki kipindi kiendelee na tuendelee kubarikiwa hapa kwenye redio kwa 0752
Mm. Mm. Hallelujah. Mm.
0752 48 75 53.
48 75 53. Ni Vodacom hiyo, unatuma M-Pesa chochote tu.
Hiyo ni
Mm.
0752 48 75 53.
0752 48 75 53.
Mm.
Lakini pia utataka kusikiliza hichi kipindi pia unaweza kukifuata YouTube. Nadhani channel yenu pia ipo ya redio.
Mm.
Hichi kipindi kinapatikana kwenye channel ya redio kama David alikuwa anataja, atataja pale mwishoni.
Naam. Ndio.
Lakini pia kwenye channel yangu ya YouTube ya Prophetess Lightness.
Rightness. Mm.
Yaani ukifika kesho utakuta kipindi tayari kiko hapo, utatuona live.
Mm.
Sasa hivi tunatusikia tu.
Mm.
Sasa tukatuone live, uone mama anaongea ni mama wa namna gani.
Yes.
Au unatamani kusikia tena yale maneno tulikuwa tumeongea kuanzia mwanzoni, au umekuja tu na hebu nenda kasikilize pale.
Mm. Maombi. Mm.
Najua wengi mna wifi, mna mabando, maofisini.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ingia tu, andika tu Prophetess Lightness.
Rightness, yes.
Weka subscribe pale pia uwe unapata jumbe zetu nyingi nyingi na mafundisho yangu mengi mengi ninayofanya sehemu mbalimbali, na utabarikiwa pia sana kusikiliza vipindi vyetu na utabarikiwa sana.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sadaka yako kutuma kwa 0752 48 75 53 pia utabarikiwa.
Mm. Mm.
Lakini zaidi ya yote, karibu uabudu pamoja na sisi.
Amen.
Mm.
Kanisa letu ni kanisa la washindi, tunaitwa Champions of God, yani
Champions of God's
God.
washindi katika Kristo.
Assembly.
Ukija pale utashinda rafiki yangu.
Yes.
Ni kanisa la vijana. Ukija ushangae tu kuona vijana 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 vijana.
Hallelujah.
Yaani ndio Mungu ameamua kutuweka kama vijana, tutiane moyo, tutiane nguvu, tufike pale Mungu anataka tuende.
Eh, mm. Mm.
Kwa hiyo kanisa letu liko hapa hapa Moshi mjini kabisa.
Mm.
Yaani uhitaji boda boda, uhitaji si kitu gani.
Mm. Mm.
Tuko yani mjini katikati.
Mm.
Ukifika tu pale ofisi za reli unapata tiketi za train. Nadhani Devi ataelezea pia, anajua kuelezea zaidi yangu.
Yes.
Pembeni kuna kaush inaitwa Motown Kaush. Kule ndani kuna ukumbi unaitwa Motown
Mm.
Count.
Kaush. Kule ukumbi wa washindi.
Couch, yes. Yes.
Ukiingia tu kule ndo kanisani kwetu. Ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana, na ni ibada nzuri ambazo hutajuta.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tuna ibada za Bible study kila Jumanne kuanzia saa 10:30, na kila Alhamisi tuna ibada za ukombozi, kufunguliwa kwenye vifungo vya giza, maombi, kila kitu unapata pale Alhamisi jioni kuanzia saa 10, na watu wa dini zote, na mtakuta watu wengi wanakuja kwa ajili ya kufunguliwa na kuombewa, na ukiondoka hapo uko huru.
Mm. Amen. Yes. Mm.
Kwa leo mlioko Njoro, mlioko Pasua, mlioko Matindigani, mlioko TPC, mlioko Mhai, mlioko Rombo, mnaotusikiliza, mlioko kila mahali.
Mm. Mm.
Kama unaweza kwenda kwa mganga huko msitu wa Tembo ukagharamikia, si kwenda Same huko Ndungu, basi unaweza ukaja pia hapo ukakutana na mganga ambaye ni Yesu Kristo, akachukua maumivu yako yote na ukagharamikia.
Mm.
Unajua mtu hapendi kugharamikia vitu vya Mungu.
Yes. Mm.
Gharamikia kwa kuja na utaona utukufu wa Bwana na nguvu za Mungu zaidi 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 zaidi.
Mm. Kabisa kabisa.
Ya, labda nimkaribishe Devi amalizie matangazo mengine yaliyobaki, lakini all in all we love you so much.
Mm. Amen. We love you.
Ya, Mungu awabariki sana vijana ambao tulikuwa pamoja, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Musa, salimia watu.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Majina yangu ni Musa.
Ya.
Nafurahia kuwa mahali hapa na kuwahudumia.
Na Robinson yuko kwenye kamera pia, ongea huko huko ulipo, watakusikia tu.
Amen. Barikiwe sana watu wa Mungu.
Huyu ndo
Amen.
Hongereni kwa kupokea.
amerekodi wetu. Na Devi wetu atatumalizia, na Mungu akubariki. Tunakupenda jamani, tunakupenda sana.
Asante sana. Naam.
Tunakupenda sana.